Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tuko na huyu dada hapa, mnamuona hapa chini. Huyu dada alikuwa anataka kuweka sumu kwenye nyumba yangu, kwenye chakula jamani. Tukafanya upelelezi, tukaweka mtu wetu akamfuatilia, tumenasa voice, tumenasa paka clip akikabidhi hiyo sumu. Alitaka sumu iweke kwenye chakula cha Annoint Amani, nyumbani kwa Annoint. Mimi jamani naishi na familia kubwa sana. Mungu ametujalia familia kubwa. Sasa alitaka chakula, sumu iwekwe kwenye chakula chetu cha nyumba nzima. Imagine. Lakini Mungu ni mwema, ametusaidia kabla hawajafanya hilo jambo lao zito na kubwa sana ambalo lingeumiza jamii yote East Africa na Afrika nzima na dunia. Tumeshamkamata, yuko hapa. Kwa hivi tunashughulika, tunataka sheria pia ifuate mkondo wake. Sisi kama watumishi hatutaki kufanya mambo makubwa sana. Tungekuwa watu wa mataifa sasa hivi msingekuwa mnamuona hivi. Yaani nafikiri mngekuwa mnaona damu tu. Asanteni sana mnaoniombea, asanteni sana. Maombi yenu ndio yamefanya leo hii Annoint Amani na nyumba yake Mungu ametuokoa. Imagine roho mbaya kiasi gani, nyumba nzima. Nini sasa? Ile dawa ilikuwa ya nini? Kama unataka kuua, eleza, kwa sababu unajua Dori, sisi hapa ni watumishi.
Yako nini?
Ehe, nawajua na nyinyi ni ndugu zangu.
Ukiongea vizuri mimi najua namna, mimi nakufahamu. Lakini ukijichanganya kule polisi hamna nafasi tena.
Umesikia? Unasikia wewe kaka?
Tueleze vizuri.
Kwa hiyo mimi ningefanyeje? Kwa hiyo mimi kama ndugu zako ndo wananiomba msaada, nikaona nifanye hivyo kuwasaidia.
Kwa ndugu zako, ndugu zangu ndo wanaomba kuniua.
Kumuua. Ah, sio kumuua jamani.
Tulia. Kwa hiyo ndugu
Taratibu, taratibu kwa jamaa.
Kaka wewe mstaarabu.
zangu ndo wamekuomba msaada ili unifanyie hivi.
Sio kukuua. Hivi we Mika yuko wapi? We Mika, mimi nikwambia nataka kumuua sasa? Kweli?
Na voice hii ni chumvi mama.
Hakuna.
Hii dawa kwanza alafu dawa angeshika mwenyewe.
Niacheni, niacheni. Wewe msingeni Mika, ishike.
Mpatie
Shika mwenyewe.
Hii haiui, sio ya kuua hata hiyo.
Ameshanikabidhi.
Hiyo ni ya nini?
Hii ni ya nini?
We, mimi nimekubeba mama.
Subiri kwanza, hii dawa ya nini?
Hii dawa ni ya nini sasa?
Kwani wewe nilivyokuwa nakwambia iko
Jibu swali hapo, najibu mbele ya umati wa watu.
Hii dawa ni ya nini? Kama wewe manake wamekutuma uje niue sasa.
Hii dawa ya nini?
Kwa nini ulete dawa humu ndani sasa?
ya
Dawa yoyote hata kama ikiwa kienyeji ni dawa.
huyu
Ni dawa.
Ni kwa nini mtu unamsaidiaje mtu ambaye wasiliani naye?
Hiyo. Wewe unaweza ukalamba?
Wewe unaweza kulamba?
Lamba.
Alambe yeye sasa kama anaongea hapo unajibu vibaya sana Dori.
Ngoja kwanza. Ngoja.
sio najibu vibaya.
Wewe unaweza ukalamba?
Anakosea.
Hiyo sio sumu.
Arambe. Eh?
Sumu kabisa.
Unaweza kulamba.
Sasa unaweza ukalamba.
Sasa kwa nini sasa? Kwani ni sumu?
Sasa kwa nini usilambe?
Sasa sisi tumekuja kuchukua, twende polisi.
Tena
Sawa? Ukifika pale polisi wao watakupa ulambe. Sawa?
Na duka takurambisha kabisa. Na imani ya
Ukifika pale polisi wenyewe watakupa ulambe hii.
Nakosea sana Dori. Haya mambo yasingekuwa huku maskini.
Isije
Unayataka mwenyewe.
Lakini kaka.
ikaonekana sisi tumekuwa sio lakini.
Hamna lakini.
Tumesema sio sumu.
Dawa yoyote hiyo ya mganga wa kienyeji, iwe ya hospitali, au sio bwana?
Iwe ya hospitali.
Ukiichanganya tu vibaya tayari.
Ukitibiwa unapona. Sumu yoyote ukichukua ya mamba ya nini ya nini. Mimi mwenyewe nimeshika hapa, lakini kitoka hapa sitaki kulamba hii mikono. Natakiwa ninawe na sabuni.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu wewe sijui hii umenunua. Alivyokuwa wewe, maisha magumu yalivyokuwa haya, unaenda kujitafutia kwenda jela miaka mingi.
Yeye mwenyewe ukimuona kabisa ni sio hali yake ya uchumi yenyewe.
Kweli.
Na utoki.
Unaweka hii ni sumu. Serikali haiwezi kujua kwamba hii ni mitishamba.
Alafu alivyosema amenuia uongo, hii vitu si tunavielewa huyu.
Bwana amekuja, nimembeba mimi.
Tumemrekodi, maelezo yake tunayo.
Nimemdanganya kwamba mimi
Furahisha.
Mbavu zangu wewe.
ndo niko kwenye usukani.
Yaani Mungu ame
Vaa viatu.
Ngoja anakuja.